Jamii zinazoishi karibu na fukwe za Bahari Hindi zimehimizwa kupanda mikoko zaidi ili kulinda mikoko na maisha yao. Wito huu umetolewa na shirika la huduma ya misaada ya kibinadamu la Rotary Club Mombasa, ambalo pamoja na washikadau mbalimbali liliongoza shughuli ya upanzi wa miche ya mikoko katika fukwe za Majaoni, eneo la Kidongo, kaunti ya Mombasa.
Na tumekuwa na ujumbe mmoja wa kwamba mazingira yetu tuyalinde na tuepuke sana kuweza kuchafua mazingira na plastiki, kwa sababu plastiki mwisho huwa zinaishia baharini. Sisi tunatoka pwani, na katika kulinda ule mwamba na kulinda ule ufuo, miti muhimu zaidi inakuwaga ni mikoko.
Mangrove restoration, much as it is part of the climate action restoration of trees, but also it is one of those areas of what we call carbon credit. So the more mangroves we plant, the more carbon is being absorbed and the more fresh air we bring.
Miche zaidi ya 3,500 ilipandwa, hii ikiwa ni hatua kubwa katika kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi, kwani mikoko inasaidia kusafisha hewa, kuzuia mmomonyoko wa udongo na pia ni maeneo ya samaki kuzalia na kukua.
Every single one of those little saplings that we planted, every little mangrove tree, that's the carbon dioxide of seven, sorry, of five other trees. And that's amazing. You think of the clean-up of the air in this area, and if everybody got involved doing just a little bit for the environment, no matter where they are in the world, it would be such a better place.
Mwenyekiti wa muungano wa vikundi vya kijamii vinavyolinda misitu ya mikoko maeneo ya Kilindini, Lucas Lifondo, ameelezea kuwa jamii zinazoishi karibu na misitu ya mikoko pia zinaweza kufaidika kiuchumi kupitia ufugaji wa nyuki kwenye misitu hiyo.
Economy-wise, conserving mangrove forest does wonders because as you've seen here in this area of Majaoni and this area that is managed by one of our member group, Green Marine Self-Help Group, you have seen big beehives on the mangrove forest. You've seen fish farming on the tidal flats. You've seen ecotourism here that is coming up. So that's as a result of conserving the mangrove forests. And in terms of income, in terms of protection to livelihoods, it does wonders. You can imagine by communities depended on cutting the mangrove seedlings, the mangrove trees, so that they can sell them and get income. But now we are sensitizing them to venture into the livelihood options that are viable in the mangrove ecosystem so that they can be able to get income instead of cutting the mangroves down.
Wanakikundi wa Green Marine Self Help Group ambao wanahusika kulinda msitu huo wa Majaoni, aidha wamekubali wito huo na wamekuwa wakihamasisha jamii dhidi ya ukataji wa miti ya mikoko. Kwa sasa wanafuga nyuki, kuuza miche ya mikoko na wanapania kufuga samaki kwenye vidimbwi hivi karibuni. Florence Mwagovia ni mwenyekiti wa kundi hilo.
Ni sisi tuko hapa kama walinzi wa huu msitu, na sisi peke yetu hatuwezi kuwa tunaweza tukaujaza huu msitu. Kwa hivyo tukipata wageni kama hivyo na kuja kununua na kujaza ule msitu, huwa tunasikia vizuri, kwa sababu hata sisi nasi ni kama hata kama ni fedha wanatuachia, lakini msitu pia unazidi kurekebishika hali kuwa tunapata ni maeneo yanakuwa ni mazuri, mazingira yanakuwa ni mazuri, na katika hizi shughuli zetu ambazo zinategemea huo mti pia tunapata mapato kama nyuki, kama kufuga samaki. Kwa hivyo tunasikia vizuri sana kuwa tuna wana wageni wanakuja kututembelea na kutusaidia pia kuboresha ule msitu kuwa utakuwa mzuri.
Kaunti ya Mombasa ina zaidi ya hekari 3,700 ya misitu ya mikoko ambayo imekuwa katika hatari kutokana na ukataji wa miti hiyo, hali ambayo inachangia kupungua kwa idadi ya samaki baharini na kusababisha mmomonyoko wa udongo kwenye fukwe.
So we're really glad that we're contributing to the environment in a positive way. A call to all my fellow young people to come and join in environmental Conservation efforts.
For us, we feel that we've done a good thing. We've involved all the other clubs and the Rotaract clubs within the region, and the involvement with one of our main projects, the Bombolulu Secondary School Educational Trust, the involvement with them has made it even a more successful event. So the students have understood what we do, and I think among the courses that they do in school, conservation is one of the things they do. So it is good for all of us and in terms of the region.
Serikali imehimizwa kubuni sheria madhubuti kukinga misitu ya mikoko na kutoa hamasa kwa jamii kuhusu umuhimu wa miti hiyo. Paul Munio, PULSE MEDIA.